Zunguka roundabout za jiji la Dar es Salaam, mahali ambapo kelele na sifa kwa mastaa wakubwa wa soka barani Afrika husikika. Kuna wachezaji wanaoibuka kimya kimya na kujenga heshima yao kwa miguu badala ya midomo, na mmoja wa wachezaji hao ni Jean Charles Ahoua, mshambuliaji hatari anayekipiga pale Simba Sports Club. Licha ya jina lake kutotawala vichwa vya habari kila siku, lakini kiwango chake cha juu hasa katika msimu huu kinamuweka kwenye orodha ya kiungo mshambuliaji bora kuwahi kushuhudiwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara na pengine barani Afrika. Jean Charles Ahoua alizaliwa Jumapili ya Februari 10 mnamo mwaka 2002 katika mji wa Zikisso nchini Ivory Coast, na kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, Ahoua amepita vilabu kama vile LYS Sassandra, Sewe Sports na Stella Club Dijame, ambapo amefanya maajabu makubwa na kuwa mchezaji bora wa msimu, yani MVP wa Ligi Kuu ya Ivory Coast msimu wa mwaka 2023-2024, akifunga mabao 12 na kutoa pasi 9 za mabao. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mwenye kipaji adimu, ana uwezo wa kucheza kama namba 9 wa jadi, lakini pia anaweza kushuka nyuma na kuwaunganisha viungo na safu ya ushambuliaji. Kitu ambacho kinamtofautisha Ahoua na wachezaji wengine ni upeo wake uwanjani. Anajua ni wakati gani apunguze kasi na wakati gani akimbie kwenye nafasi na namna gani ya kutoka kwenye mtego wa mabeki. Fasihi ya miguu yake ni sanaa. Kila mpira anaogusa unakuwa na dhamira, uwe ni pasi fupi, pasi ya kuunganisha mashambulizi au shuti kali la kuamua matokeo. Mbinu zake za kujiposition na uwezo wake wa kukota mpira kwa haraka bila presha na ujasiri wake wa kukabiliana ana kwa ana na magolikipa ni vitu vinavyomfanya kuwa hatari uwanjani. Kitaalamu, Ahoua ana kitu kinachoitwa cold composure ambacho humfanya asitetereke mbele ya lango hata akiwa peke yake mbele ya golikipa. Licha ya mafanikio yake uwanjani, Ahoua ni mnyenyekevu na mpenzi wa mazoezi. Mara chache huonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini maisha yake binafsi yamefunga kwa nidhamu na malengo makubwa. Pia ni mtu wa kazi, si maneno mengi. Kwa sasa Jean Charles Ahoua anaongoza katika mbio za ufungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa ameweka wavuni idadi ya mabao ambayo sio tu yamesaidia Simba Sports Club kusalia kileleni mwa msimamo, bali pia ameteka hisia za wapenzi wa soka wanaotambua thamani ya kazi katika hali ya ukimya. Kwa namna Ahoua anavyobeba timu kwa kufunga mabao ya kiufundi na ustadi, haishangazi kuona jina lake likitajwa kwa uzito mkubwa katika majadiliano ya tuzo ya Most Valuable Player, yani MVP wa msimu. Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye japokuwa hazungumzwi sana mitandaoni, amekuwa akizungumza yeye mwenyewe kwa lugha yake ya magoli na ushindi. Wakati majina makubwa yakipigwa debe kila kukicha kwenye mitandao ya kijamii, Ahoua anaandika historia yake taratibu kwa kutumia miguu, magoli yake na moyo kupambana bila kuchoka. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup Jean Charles Ahoua, mzee wa kimya kimya. Bila shaka mwishoni mwa msimu huu dunia italazimika kuliandika jina lako kwa herufi kubwa. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusoma kwako na Khamis Tohiru. Shukran Berber.